Unajua ni kwa nini nasema kila saa tuamini katika kukiri? Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi sijui unaona nini, ila wakati mimi ninatamka katika ulimwengu wa roho kuna utiisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kwa mfano, Andrea njoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua wakati wa kusema mimi napenda uelewe na usiwe mbishi. Andrea si nimemwita, amekuja ajaje? Sasa wakati unatamka kwa jina la Yesu Kristo, ninasafiri katika ulimwengu wa roho. Yoyote aliyekalia kiti changu cha kazi kwa jina la Yesu, sawa na Ezekiel 21, imeandikwa ya kwamba nami nitakipindua, nitakipindua na hiki hakitakuwa tena. Ninasafiri katika ulimwengu wa roho mpaka mahali ambapo Bwana alikusudia nikae. Nasema kila aliyekalia kiti changu cha kazi ninampindua jioni ya leo. Kila aliyekalia kiti changu cha biashara ninampindua jioni ya leo. Kila aliyekalia kiti changu cha elimu ninampindua jioni ya leo. Kila aliyekalia kiti changu cha kufanikiwa ninampindua jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kwa nini asipinduke? Si mnanielewa vizuri? Nimemuita Andrea, njoo, amekuja. Nini kimemleta? Si maneno. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ukitamka inakuwa. Yaani haijalishi watu wanasemaje. Mimi huwa napendaga kusema nitasema tu hata kitu kitokee, ili wale ambao waamini waanze kuamini kumbe inawezekana. Bwana atusaidie sana. Andrea kakae. Nini kimeenda kumkalisha Andrea? Si maneno. Kwa hiyo maneno yanaweza chafua mtu. Biblia inasema kama chuma inoavyo chuma ndivyo mtu aunoavyo uso wa jirani yake. Uwe na uhakika ni kukusemea vizuri Andrea mahali watu watakukubali. Hawajawahi kuishi na wewe, hawajawahi kukaa na wewe, lakini ukimsemea mtu vizuri, mtu anapata kibali mahali. Lakini Biblia inasema chuma hunoa chuma, kadhalika ndivyo mtu aunoavyo uso wa jirani yake. Kumbe uso wa mtu ukichafuka, ujue kabisa kuna maneno mabaya wanaomzungumzia mtu fulani. Kwa mfano, kuna mtu ni mfanyabiashara, lakini uso wake wa biashara umechafuliwa. Uso wa biashara unachafuliwaje? Mtu akisema usiende pale dukani kwa ule mtu, ili sasa ile biashara iendelee, lazima tumtoe Andrea kwenye ile biashara, tumlete mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hivi hivyo hivyo nikikusema vibaya Andrea mtaani, watu watakuwa attention na wewe. Watasema kumbe ni Freemason huyu. Kumbe sio Freemason. Kinachokuchafua ni maneno. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani nataka niwaambieni, mkimsemea mtu vizuri, haijalishi huyo mtu. Kwa mfano mtumishi wa Mungu, nadhani kuna watu umeshawahi kuwapeleka mahali au kazini, wewe ndio umewasemea wale watu hawamjui huyo mtu. Umesema huyu kijana wangu bwana yuko vizuri, ni mwaminifu kwenye hii kazi. Wewe ulikuwa unaonoa uso wake, akapata nini? Kibali cha kutawala nini? Mazingira. Lakini sasa hivi, yani kuna watu mimi nashangaa wanajiita Wakristo, lakini mimi sijui ni Wakristo jina. Yaani wako tayari kumchafua mtu, yaani wako tayari wakusemee maneno mabaya uchafuke, usiaminike kwenye mtaa wako. Yamkini wanaweza wakawa ni watu wa karibu sana na wewe, wanasema umemwona yule mtu ni mrushi. Bwana Yesu atusaidie sana, ili uchafuke. Sasa kuna aina za watu ukitembea nao lazima uchafuke. Bwana Yesu atusaidie sana. Nyie hamjawahi kuona ukisikia lile kundi pale alifai, lile kundi ni majambazi wale. Bwana Yesu atusaidie sana. Na inawezekana kweli ni hivi hamjawahi kuona askari wakiwa wanatafuta mtu, wanatafuta ni aina gani za mtu, ni watu gani wanaoongozana na mtu fulani, ni mtu gani yuko karibu na mtu fulani. Unasikia wako ndani mpaka uchunguzi utakapokamilika. Unafikiri shida ni nini? Yesu atusaidie sana. Maana yake uso wako na uso wa wale wanaotafutwa vimeendana, wote mnaonekana ni majambazi, lakini kiuhalisia sio majambazi. Kuna siku moja tukasema mavazi ni utambulisho wa mtu. Vazi linaweza likamtambulisha huyu ni daktari, huyu ni askari polisi, huyu ni mwanajeshi kitengo fulani. Labda mnaonaga askari wa wanyamapori wanavaga nguo fulani zina lebo imeandikwa hifadhi. Unajua kabisa hawa ni askari wa wanyamapori.
Vazi lina maana sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Unaweza ukawa vazi lako vizuri, lakini katika ulimwengu wa roho unahesabika kwamba wewe ni mtu fulani. Sema jioni ya leo, ninatangaza kutawala mazingira yangu.
Jioni ya leo ninatangaza kutawala mazingira.
Sema tena, ninatangaza kutawala mazingira yangu.
Ninatangaza kutawala mazingira.
Sema, ninatangaza kutawala mazingira yangu kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kutawala mazingira kwa jina la Yesu.
Nataka leo mtumishi wa Mungu, kabla hatujaingia kwenye kuomba, naomba tusome kidogo kwa dakika chache habari ya mazingira, alafu tuwaulize watu ni watu gani ambao mazingira yao au kazi wanazozifanya wameshindwa kuzitawala. Tuombe leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo si siku ya kuomba, hatutachomoka kabisa kwenye hiyo idara. Na kinachosababisha watu wengi wasijibiwe ni kwa sababu huwa wanaomba alafu wanahamahama. Kama unaombea ndoa, uwe na uhakika, kaa kwenye ndoa mpaka nuru itokee. Kama unaombea kazi, uwe na uhakika umekaa kwenye hicho kipengele mpaka nuru itokee. Na wakati unasema, uwe na uhakika, usibadilike. Hata kama kuna watu wanasema haiwezekani, wewe kaa upande wa inawezekana mpaka kuwezekane kutokee. Maana ni ahadi ya neno la Mungu inasema ya kwamba kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sintatulia mpaka haki yake itakapotokea kama mwangaza. Leo natamani mtumishi wa Mungu, kila mtu akatawale kama roho yake ipendavyo.
Amen.
Sema, kama roho yangu ipendavyo nitatawala kwa jina la Yesu.
Kama roho yangu ipendavyo nitatawala kwa jina la Yesu.
Tuna kipengele cha kufanywa hodari pamoja na neno la Kristo, lakini leo tuko kipengele kingine cha kutawala mazingira yetu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Je, utawezaje kutawala mazingira yako ukiwa peke yako? Tukasema huwezi kutawala mazingira ukiwa peke yako. Unaweza tu kutawala mazingira ukiwa pamoja na neno la Kristo. Maanake neno la Kristo ndio nguzo pekee au ndio kinga pekee inayokuwezesha wewe kutawala, na si mtu yoyote, na wala si mchungaji wako, wala si askofu yako, wala si baba yako, wala si mama yako, ila neno la Kristo ni kama upanga ukatao kuwili. Biblia inasema la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Biblia inasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Si nimeelewa sasa? Maana yake ukinitafuta mimi nje ya hili neno siwezi kukusaidia. Siwezi kabisa. Yaani ukinifuata kabisa ukasema Chale anaweza, kama sina neno siwezi kabisa. Lakini nikiwa na neno la Kristo na nikilisimamia neno, mimi ninasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayetusaidia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yaani mtu ambaye hana neno ni kama kipofu. Biblia inasema waacheni hao ni vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzie hutumbukia shimoni pamoja. Maana yake wasio na neno la Kristo wakiongozana wenyewe kwa wenyewe wanaingia kwenye nini? Kwenye korongo. Sema leo hii ninatangaza nitatoka na neno.
Leo hii ninatangaza nitatoka na neno.
Sema tena, nitatoka na neno.
Nitatoka na neno.
Sema tena, nitatoka na neno.
Nitatoka na neno.
Yaani ukienda mahali popote, sehemu yoyote unaenda, iwe ni ibada yoyote, iwe ni ibada iliyojaa miujiza, iwe sijui ni mtu ana upako kiasi gani, usishangae upako alionao, shangaa upako huu unatokana na nini? Ni nini chanzo cha nguvu hii inayotenda kazi kwa yule mtu? Bwana atusaidie.
Amen.
Watu wengi wanalewa kwa ule upako, wanasema jamani, ngoja nikimbie kimbie kwa ule mtumishi akaniombee, maana ana upako sana. Wewe unao, umeliacha neno la unabii ambalo Biblia inasema ukiliangalia kama taa iwakayo mahali penye giza wafanya vyema. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Ukienda mahali popote, wawe sijui na miujiza ya aina gani, usishangae miujiza. Yesu alisema msifurahi pepo wanapowatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Kwa hiyo kutoa pepo ni kiwango cha chini sana mbele ya ufalme wa Mungu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ukienda mahali popote, hakikisha utakachotoka nacho pale ni neno la Kristo pekee.
Wala usiende mtaani kwako kumhadisia mchungaji alikuwa amekaa hivi. Yaani nenda mtaani kwako useme hakika leo nililiona neno la Isaya 51 au la Isaya 61. Hakika Roho Bwana Mungu alikuwa juu yangu kwa sababu Bwana alinitia mafuta, na mafuta yale niliyotoka nayo ni kwa ajili ya ukoo wangu. Ukoo wangu umeshindikana labda kwenye idara fulani, lakini kwa mafuta haya nina uhakika, ewe mauti uliyesimama kwenye mtaa wangu, ewe mauti uliokalia anga la Tanzania, sawasawa na Isaya 25 ule mstari wa 8 imeandikwa, amemeza mauti hata milele. Bwana Mungu atayafuta machozi katika nyuso zote. Nasema ewe roho ya mauti, achia kaka zangu, ewe roho ya mauti, achia dada zangu. Ninasimama mahali penye giza, ninasema ewe giza, toweka. Giza linatoweka. Bwana atusaidie sana. Lakini ukienda hapo ukisema eti ninaenda na picha ya askofu wangu niibandike, pepo litacheka tu. Bwana atusaidie sana. Eti ninaenda hapo labda na kanisa langu, pepo litakucheka tu. Lakini ukienda hapo na neno la Mungu linalosema kwenye Zaburi ya kwanza ule mstari wa kwanza, anaheri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Maandiko yanasema mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Maana yake ni nini? Neno la Kristo halijaondoka ndani yako. Yoshua 1:8 akasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali myatafakari maneno yake usiku na mchana. Si umekaa mtaani kwako unaanza sema lakini kwetu kuna upako. Ukae kwenye mtaa wako useme hakika jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia wakawa salama, katika jina la Yesu. Ndipo Mungu anapotaka taa yako iwe na mafuta. Bwana atusaidie sana. Mungu hataki ushabiki, wala Mungu hataki useme eti fulani ana upako sana. Mungu anataka neno moja tu tunalolitaka nyumbani mwa Bwana: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wake hemani mwake. Hicho tu ndio Mungu anataka. Utembea hapo mtaani, ukitembea tu mnazungumza habari za ufalme. Bwana atusaidie sana. Kwa nini naongea hivi, mtumishi wa Mungu? Na sijui kwa nini Mungu anasema niongee hivi. Ila hatukuwa kwenye hiki kitu, lakini nimekazia hapo, maana hii tabia imeendelea sana kwenye mitaa yetu. Yaani mtu hatoki na neno. Ni lini utakuwa wewe? Kila wakati wanasema tu pokea. Ni lini utakuwa? Kila wakati ukija hapa na kuombea tu, ni lini utakuwa? Lazima kwenye Ezekieli 2 anasema mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nipate kusema nawe. Simama wewe. Simama wewe dada, simama wewe kaka. Mungu anataka kuzungumza na wewe kwa habari ya mji wako. Kwenye Ezekieli 22:30 akasema, nikamwangalia mtu miongoni mwa ile familia atakayesimama kulitegemeza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Hivi leo hii ningelikuwa ninasema habari za aliyenifundisha, ningekuwa nasema tu, unajua baba yangu wa kiroho ni moto sana. Leo ningeweza kuongea na wewe hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi ninapata shida ndani yangu kwa sababu moja tu. Yaani ninaumia ninapokutana na watu ambao wako kanisani, tumekaa wote sasa hivi darasani, tunajifunza darasa pamoja, alafu kesho wewe unakuwa ni mtu wa kulia. Mimi natamani tutoke majitu majasiri. Yaani tukitoka hapa tukienda mtaani, haijalishi haiwezekani, lakini si tumesimama watu watatu wanne, sawa sawa na Mhubiri 4 ule mstari wa 9 ule mstari wa 12, maandiko yanasema ya kwamba kamba ya nyuzi tatu haikatiki. Maanake watu watatu walioamua kushikamana na kuhakikisha huwezi kuwaangusha, hauwezi kuwaangusha. Kila saa wanasema lazima tuvuke, kila saa wanasema lazima tustawi, kila saa wanasema familia yetu sio masikini. Maadamu tunajua neno moja tu, Bwana amesema aliye masikini na aseme mimi ni tajiri, aliye mnyonge na aseme mimi ni hodari. Nasema hivi, hamtaanguka katika jina la Yesu, hamtajikwaa katika jina la Yesu. Lakini uwe na uhakika utajikwaa pindi unapoliacha neno la uzima. Hilo tu, wala sio ushabiki. Jangwa litazaa sana kwa sababu ya roho yu juu yetu. Jangwa litazaa sana kwa sababu, naenda kusoma vipengele viwili, Zaburi na Malaki sura ya 2. Jangwa litazaa sana Kwa sababu ya Roho wa Mungu yu juu yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maanake mahali ambapo ni pana ukame, lazima ustawi utokee katika jina la Yesu. Nimesema ni kipengele cha kutawala mazingira. Lazima mazingira yako dada uyatawale. Haijalishi watu wanasemaje, lazima utawale, kwa sababu neno la Mungu linasema aliye dhaifu na aseme. Wewe unakaa kwenye mtaa, ni kweli kabisa hii mtaa mimi siuwezi, ni kweli kabisa huu mji mimi siuwezi, lakini kwa neno la Bwana nitazishusha nyavu. Lazima nivuke kwenye huu mtaa, lazima nishinde kwenye huu mtaa. Haijalishi kuna roho chafu zinatawala kwenye mtaa wako, wewe useme mimi Bwana sitatawaliwa na roho chafu, kwa sababu mimi roho wa Bwana yu juu yangu. Sema jioni ya leo, lazima.
Jioni ya lazima.
Sema ni lazima.
Lazima.
Sema tena ni lazima.
Lazima.
Mimi kuwa na afya njema ni lazima.
Mimi kuwa na lazima.
Maadamu ni ahadi ya neno la uzima.
Madam ni ahadi neno la ahadi
Sema ni ahadi ya neno la Mungu. Nienende na afya yangu na kuwa na uhai wangu katika jina la Yesu.
kuwa na
Sema biashara yangu pokea uhai, ndoa yangu pokea uhai, watoto wangu pokea uhai, kampuni yangu pokea uhai, vijana wa taifa pokea uhai, mabinti wa taifa langu pokea uhai, wakulima pokea uhai, wasafiri pokea uhai. Ni lazima. Ni watu wamekosekana watatu tu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amekosekana mtu mmoja tu ambaye atakayesema inawezekana, nije mvua ije jua. Malaki sura ya 2 na ule mstari wa 5. Amani maana yake ni maendeleo. Lazima agano hili litimie katika jina la Yesu. Yamkini kwenye familia maendeleo hapana. Yaani unasimama na Malaki sura ya 2 na ule mstari wa 5. Unasimama nao. Asubuhi unaamka unasimama nao. Jioni unaamka unasimama nao. Usimuone Chali, usione mimi kwenye hiyo ahadi. Muone Mungu kwenye hiyo ahadi. Usimuone mtu yeyote kwenye hiyo ahadi. Muone mtu akisema inawezekana. Muone Mungu akisema kwa ajili ya Sayuni sitamnyamaza. Muone Mungu akisema oh, watakusanyana lakini si kwa shauri la Bwana. Watu wote watakaokusanyana sema wataanguka mbele yangu. Useme tu hivyo wataanguka. Nasema hiki kikundi kitaanguka. Nasema kwa jina la Yesu wachawi wataanguka. Hivi unashindwa kulala? Mtu akinyolewa nywele tu usiku anasema wameondoka na nywele zangu, wameondoka na roho wa Bwana. Roho wa Bwana yupo ndani yetu. Wanyoe nywele, wachukue na nguo zetu za ndani, lakini roho wa Bwana anayesababisha ustawi kwenye jamii yuko ndani yangu. Roho wa Bwana hawezi kuondolewa.
Amen.
Wanaweza ukakata hizo nywele zako wakabeba na nguo zako za ndani, lakini nataka nikwambie roho wa Bwana hawezi ondolewa. Hata kama wakijipanga usiku na mchana, wewe tu kila saa ndani yako chemichemi za maji ya uzima zinasema lazima tuvuke katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Tunaelewana? Tusomee mtumishi
Neno la Mungu katika kitabu cha Malaki,
sura ya 2 na ule mstari wa 5.
Malaki 2 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, agano langu nawe, nitarudia, agano langu nawe lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Anasema agano langu naye, agano langu na Andrea, agano langu na Emima, agano langu na wewe dada, lilikuwa ni agano la uhai na amani. Sasa magonjwa haya au changamoto zinazotupata si mpango wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Si mnanielewa? Mpango wa Mungu sisi ni kuwa na afya njema. Mpango wa Mungu sisi ni kumiliki na kutawala. Mpango wa Mungu kwetu sisi ni kuwa na furaha. Lakini kuna watu wachache au kuna wafalme wachache au kuna washirikina wachache kwenye mtaa wamepanga mpango wa wewe kuugua. Lakini mpango wa Mungu au agano la Mungu na wewe mliloagana naye hapo kwanza ni agano la uhai. Lazima biashara yako iwe na uhai, lazima ndoa yako iwe na uhai, lazima watoto wako wawe na uhai. Biblia imesema na amani, sio uhai tu, na amani. Maana yake amani ni maendeleo. Lazima ustawi utokee. Kwetu sisi tukiona mazingira yetu ni magumu, si mpango wa Mungu. Sema mpango wa Mungu kwenye maisha yangu ni mimi nistawi.
Mpango wa Mungu kwenye maisha yangu ni mimi nistawi.
Sema ni mimi nistawi.
Mimi nistawi.
Sema tena, ni mimi nistawi.
Mimi ni sawa.
Sisi tumepewa kutawala mazingira tangu zamani, lakini wakati mwingine sisi wenyewe tumekuwa sababu ya kutokuwa watawala. Simeelewa kidogo? Yaani tangu mwanzo sisi tumepewa mamlaka ya kutawala mazingira. Lakini sasa hivi hebu angalia, kuna kamtaa nilienda siku moja Ngarenaro. Nilikuwa natembelea maeneo fulani, nikawa najifunza kitu. Nilitembelea ile mitaa ina nyumba za udongo hizi za makuti zimebomoka. Yaani unamuona mtu ndani. Na kuna mtu yuko Ngarenaro amepangisha pale. Wewe unafikiri shida ni yeye? Na Ngarenaro kuna mtaa ambao una matajiri. Wewe unafikiri nani anaamua ile mazingira yao vile? Kuna wakuu wa giza. Kuna watawala wako pale wanaamua tu mtaa wewe watu wachovu tu. Kuna mtaa unasikia umeenda mjini kukutana ni walevi tu wanalewa tu. Mjini kukutaka mtaa. Sio maeneo yote. Kuna mtaa unasikia ni wa matajiri. Hamshangaje? Kuna mtaa unasikia tu watu wako hivi. Mtaa wa waizi tu. Kuna mkuu wa anga anayeratibu yale mambo. Yaani anatengeneza mazingira watu hao waishi maisha haya. Watu hao waishi maisha haya. Kuna mtaa ambao tu hivi hamjai kuishi mahali mtu anaishi ndoa zao tu zinakuwa hazina amani. Kuna mtaa ukiishi tu unashangaa watoto wako hawafaulu. Shida ni nini? Shida ni aina ya watu wanaotawala kwenye mazingira. Lakini Mungu anasema sisi tumepewa kutawala mazingira tangu mwanzo, lakini sisi hatukutamani kuyatawala mazingira. Mtumishi wa Mungu, tusomee kitabu cha mwisho tukaende kuomba, na ninaomba hili neno ulisikilize kwa umakini na ufungue masikio yako ya ndani na macho yako ya kiroho yapate kuona sawasawa na mpango wa Mungu. Maana Biblia inasema na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wake jinsi ulivyo. Fungua macho yako ya ndani na masikio yako upate kusikia, ili unapoenda kuomba jioni ya leo kwa maneno haya ya uzima upate kupokea sawasawa na kusudi la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana, ili uweze tawala kama roho yako. Kuna mtu anatamani awe na kitu fulani, lakini ameshindwa. Ameshindwa kwa sababu kuna aina ya wakuu wa giza wanatawala ya mazingira, ndio wanaamua uishi vipi. Na nimesema jamani, kama mazingira yako yana changamoto, tutaomba pamoja leo na utaona mabadiliko makubwa yasiyo ya kawaida. Haijalishi huo mtaa umekaaje, haijalishi familia imekaaje, mimi ninaliamini neno. Mtumishi wa Mungu, kuna baba mmoja alikuwa anaumwa, tukasema yuko Singida, tukiwa kwenye mtandao live usiku, tukaambiwa yuko ICU baba amelala. Tukiwa hapa hapa usiku majira ya saa 8 usiku. Huyu baba alikuwa haongei tena. Tukisema hivyo si mnanielewa? Yuko ICU siku ya 4. Kijana yake akatuma message kwenye mtandao akasema, jamani, na tatizo kubwa. Tukaanza kumkatisha tukamwambia hakuna tatizo kubwa kwa Mungu. Akasema ni kubwa jamani. Kaambia hebu tutumie neno, akasema baba yangu yuko ICU siku 4. Tukasema wewe unatamani nini? Wewe unatamani nini? Akasema nataka awe mzima. Tukasema kama vile roho yako inavyotamani uzima, pokea uzima kuanzia sasa. Haijalishi kuna hali ngumu. Tukaenda mpaka kwenye hicho kihospitali katika ulimwengu wa asubuhi, tukapiga simu hiyo, piga simu tupate majibu saa hii, kwa sababu neno la Mungu alisemi uongo.
Amen.
Alipiga simu usiku ule, hakufanikiwa kuwapata walioko hospitali. Asubuhi mtu toka ICU anaongea. Sasa utabishanaje useme neno la Mungu halina nguvu? Shida ya neno la Mungu halifanyi kazi kwenye maisha yetu kwa sababu tumekaa kiushabiki. Kajitu kamoja akajui kesho inakuwaje, kanaanza kukuambia iwezekani. Yaani unamwacha aliyeziumba mbingu na nchi, anayesema mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Wewe unaenda na kwenye baraza la wenye mizaha. Ukitoka hapo utamuona Mungu akikutendea maujiza mikubwa katika jina la Yesu. Haijalishi kuna nini. Wafalme wa Kwanza 11:37. Nataka leo iwe hivi kwako. Sawa sawa na hili neno. Iwe kwako hivyo. Haijalishi kuna mazingira magumu. Mimi huwa napendaga hapo tu. Haijalishi kuna hatari gani. Hizo hatari tumeshawahi kukutana nazo, lakini tukasema tunashinda na tulishinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Lakini kipengele hiki jamani, nimesema tena, naomba usitoke na mtu. Naomba na waombeni msitoke na mtu, wala usimuone mtu. Unapoomba muone Mungu akitenda kazi katikati yako. Wafalme wa Kwanza 13 11:37. Huu mstari mmoja tukaombe saa hii kutawala mazingira yetu, na ninaamini lazima mazingira yetu yabadilike kwa jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza 11:37. Wafalme wa Kwanza 11:37.
Mfalme wa Kwanza 11:37 ya Wafalme wa Kwanza, neno la Mungu linasema, nami nitakutwaa wewe, nawe utatawala kama roho yako inavyotamani, nawe utakuwa mfalme juu ya Israeli.
Ndio.
Amen.
Rudia tena.
Neno la Mungu linasema, nami nitakutwaa wewe, nawe utatawala kama roho yako inavyotamani.
Ndio. Hivi kumbe kuna roho, kumbe roho inatamanije? Kuna mtu anatamani kuishi maisha fulani. Mungu anasema atakutoa wewe na utatawala kama roho yako inavyo, na akasema utakuwa mfalme juu ya Israeli. Jaza kwenye familia yako, utakuwa mfalme kwenye ukoo wako, utakuwa mfalme kwenye mtaa wako.
Amen. Amen.
Unaweza ukajazia kidogo hapo.
Amen. Haleluya.
Nimeshamaliza hapo, tukaombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaingia kwenye wiki ambayo tulitangaza kwenye ulimwengu wa roho kwamba tunafungua huduma ya maombezi. Amen. Tunafungua lile lango la maombezi ambalo tuliliacha muda mrefu, na tukamsihi Mungu sana kwamba hatutamani sana kufanya maombezi, bali tunatamani kufundisha na kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulitamani sana kujifunza na kufundisha neno la Mungu katika uchache wetu. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa kwenye hatua ya kujenga msingi. Akiwa bado hajashuka madhabahuni mtumishi wa Mungu, nataka niseme hivi. Neno hili linaposema nami nitakutwaa wewe, yaani manake unasema nami, manake Mungu atanitwaa mimi, atakutwaa wewe. Uweke jina lako hapo na nafsi yako, kwamba Mungu anasema na wewe. Habari ya kwamba alisema na wana wa Israeli wakati ule, au alisema na mtumishi ambaye alikuwa ni mtawala wa Israeli wakati ule, ni wakati wa kuvaa neno la Mungu kiroho. Na anaposema nitakutwaa wewe, anasema nawe utatawala kama roho yako inavyotamani. Maanake roho yako inatamani nini? Roho yako vile inavyotamani ndivyo Mungu anavyotaka utawale. Ni jambo gani ambalo limekuwa mlima kwako? Ni jambo gani limekuwa ni gumu kwako? Hilo jambo ulipeleke mbele za Mungu kama roho yako inavyotamani. Na anasema nawe utakuwa mtawala wa nyumba yako. Habari ya Israeli iweke nyumbani mwako. Nawe utakuwa mtawala wa mji wako, nawe utakuwa mtawala, utakuwa mfalme wa mtaa wako, nawe utakuwa mfalme katika biashara yako, nawe utakuwa mfalme katika kila hatua unayoikanyaga. Nataka nikwambie, badiliko haliji ila mtu. Badiliko haliji ila mtu alihitaji hilo badiliko, ila mtu alibebe hilo badiliko. Badiliko la ushindi haliwezi kuja likakaa angani likaelea. Badiliko la ushindi linakuja linavaa nafsi. Nafsi iliyo kaidi, nafsi iliyokataa inabaki hivyo hivyo, haiwezi kupokea badiliko. Hata katika kisima cha maji masafi, watu wengine wanainama wanakunywa maji safi. Kama wewe haujataka kunywa, nataka nikwambie, kwenda mtoni umejitesa bure. Yaani nakwambia hivi, hata Waswahili wanasema unaweza kumswaga punda ama ng'ombe ukampeleka kwenye maji. Kama hayuko tayari kunywa maji, umefanya kazi bure. Ndivyo ilivyo. Mabadiliko hayaji pasipo mtu mmoja kukubali ndani yake. Ni kipindi cha kuvaa silaha zote za Roho. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Ni kipindi ambacho utayaona matendo makuu ya Mungu yakitokea katika siku hizi chache zijazo na kuanzia leo, kwa sababu badiliko tayari limeshaingia ndani yetu, badiliko tayari limeshaingia ndani yako, badiliko tayari limeshaingia ndani ya nyumba yako. Na Mungu hata nyamaza, atakwambia nilikuletea habari hii na wewe uliipokea. Ulifanya nini baada ya kupokea habari hizi? Ulifanya nini? Ulifanya nini? Ulichukua hatua gani? Kwa sababu ndani yako tayari Mungu ameshaipanda mbegu mpya. Haleluya. Kitabu cha Malaki. Ni Malaki ni kitabu gani? Ninasikia kukisoma hii kitabu. Haleluya. Naomba nirudi mahali nilipokiandika. Neno la Mungu limetusemesha kwa uzuri sana. Habari hii ni nzuri sana ya Ezekiel. Hebu funua, mtu mmoja funua Ezekiel. Mtu mmoja funua Ezekiel, funua Ezekiel tupate kusikia maneno ya Mungu katika kitabu cha Ezekiel. Haleluya. Neno fupi sana. Neno hili tulipata nafasi Ya kushirikishwa na Mungu kwa habari njema sana. Ezekiel mlango wa pili kuanzia ule mstari wa kwanza. Kama hujapata kwa sababu ya muda wetu, unaweza kusikiliza tu. Sikiliza na ukiwa umeihamishia akili yako hapa. Sikiliza na ukiwa umeiweka akili yako hapa. Ezekiel 2 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema akaniambia. Hebu sema akaniambia.
Akaniambia,
Akaniambia mwanadamu.
mwanadamu,
Weka jina lako hapo kwenye mwanadamu. Akaniambia David.
Akaniambia Emima.
Akaniambia David, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe, nami nitasema nawe.
Akaniambia Emima, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe, Nami nitasema nawe.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia,
Naye aliposema nami, roho ikaniingia,
roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye.
roho ikaniingia, ikanisimamisha, Nikamsikia yeye,
Sema nikamsikia Mungu, nikamsikia Mungu aliyesema nami.
nikamsikia Mungu, nikamsikia Mungu aliyesema nami.
Unachohitajika ni kusimama. Unachohitajika ni wewe kuchukua hatua. Maanake Mungu alikuwa anamwambia mtu, ananiambia mimi nakwambia wewe kwamba simama mwanadamu, simama. Ukisha simama unaanza kuona badiliko. Ukisha simama unaona roho inaingia ndani yako. Roho inapoingia ndani yako lazima ilete badiliko, kwa sababu roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu analeta hatua mpya katika maisha yake. Tunapoenda kwenye maombi ya leo, nataka nikwambie hivi, haya maombi yakawe ni alama ya kudumu katika maisha yako. Oh Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako e Bwana. Sante kwa ajili ya mtumishi wako, sante kwa ajili ya kinywa chake, sante kwa ajili ya upendo wako mfalme wa wafalme. Hakika umesema nasi e Bwana, hakuna mwingine ambaye tungeweza kusema kwa lugha yake nyepesi ikaeleweka, lakini wewe Mungu umesema nasi. Hakika unatupenda, hakika wewe ni kimbilio, wewe ni rafiki mwema, ni njia ya kweli na uzima. Wastahili heshima, wastahili kutukuzwa Bwana. Umetuamuru tusimame, nasi ndani yetu mishipa na mifupa yetu imesisimuka e Bwana, nafsi zetu zimesisimka na mioyo yetu imesisimka. Tumegundua kwamba kumbe yatupasa kusimama e Bwana. Saa hii tunaenda kusimama, tunaenda kusimama e Bwana. Sema nasi ndani yetu. Oh, hatutaona aibu wala hatutaona aibu wala hatutaona aibu. Oh, hatutafumba macho tukionea haya Injili, bali tutakaza macho tukitazama ushindi ulio mbele yetu katika jina la Yesu Kristo. Badiliko jipya ndani ya mama yule, badiliko jipya ndani ya binti yule, badiliko jipya ndani ya baba yule, badiliko jipya ndani ya mtoto yule, badiliko linaingia saa hii katika jina la Yesu Kristo. Iandae miguu yako isimame. Iandae miguu yako tu isimame kupokea badiliko. Iandae miguu yako tu isimame na usogee madhabahuni. Iandae miguu yako isimame, ni saa ya badiliko jipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa zilikuwepo ngome zilizotesa familia yangu miaka mingi, ninatangaza mwisho wa hizo ngome katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa yalikuwepo magonjwa yaliyotesa maisha ya familia yangu, ikiwa yalikuwepo magonjwa yaliyotesa uhai wangu, ikiwa yalikuwepo roho za mauti zilikuwa ndani ya maisha yangu zilizotesa uchumi wangu, mauti za kiuchumi, ninakataa leo katika jina la Yesu Kristo. Shetani sikia, shetani sikia, na wachawi sikia. Ninaamuru sasa katika anga hili naingiza damu ya Yesu, na katika ardhi hii naingiza damu ya Yesu. Hapata karika kwa nguvu yoyote ya uharibifu. Shetani, wewe unayeleta mawazo mabaya, wewe unayeleta sauti mbaya, wewe unayetusemesha katika masikio yetu kwa habari ya matendo ya kale, nasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wakati wa kutafakari nguvu ya neno la Bwana, kutafakari nguvu ya neno la Bwana, kutafakari habari mpya, kutafakari habari mpya, kutafakari habari ya kutawala mazingira, kutafakari habari ya kutawala mazingira. Na yatawala mazingira yangu sasa, natawala mazingira yangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Natawala mazingira ya kijana huyu, natawala mazingira ya mama huyu, natawala mazingira ya binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Ngome zilizosimama kinyume na mpango wa Mungu katika maisha yako ninazivunja sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na teketeza kila aliyetuma roho ya mfilisi kwenye nyumba yako, kila aliyetuma roho ya kukufilisi na kukutesa, roho zilizoachiliwa kwako, roho za magonjwa na kukataliwa katika jina la Yesu Kristo. Oh, ninakataa hiyo roho ya utasa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya utasa katikati ya uzao wako. Unaweza kuzaa watoto, Lakini matokeo yake hakuna faida, ni sawa na utasa katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo natangaza uzao mteule, natangaza uzao mteule katika biashara yangu, natangaza uzao mteule katikati ya kazi yangu, natangaza uzao mteule. Kama miguu yako bado ina nguvu, waweza kusogea madhabahuni. Oh, mwambie Mungu, leo sitatoka kama jana, leo sitatoka kama juzi, leo ni leo, ninaiandika historia isiyobadilika kwenye maisha yangu. Yesu alikufa mara moja, naye akaleta ukombozi kwa ajili ya maisha yangu katika jina lipitalo majina ya Yesu Kristo. Hakuna jina lolote la kulinganishwa na Yesu, hakuna jina la kupita jina la Yesu Kristo. Ni jina linalopita majina yote. Ni saa ya ushindi wangu ninang'ang'ania, ni saa ya ushindi wangu, ni saa ya badiliko langu katika jina la Yesu Kristo. Ngome zote, ngome zote, ngome zote, zote, ngome zote zilizo kinyume na mpango wa Mungu kwenye maisha yangu, kila utawala wa giza ulio kinyume na maisha yangu,
Ninayatawala mazingira yaliyotawaliwa na wakuu wa giza, yaliyotawaliwa na washirikina, yaliyotawaliwa na madeni, yaliyotawaliwa na mashida, yaliyotawaliwa na kukataliwa, yaliyotawaliwa na aibu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ninatawala hayo mazingira kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatawala hayo mazingira kwa jina la Yesu Kristo. Ninatawala mazingira kwa jina la Yesu Kristo. Ninatawala hayo mazingira kwa jina la Yesu Kristo.
Damu, damu, damu.
Ninatawala hayo mazingira kwa jina la
Naona damu, naona damu ya Yesu Kristo. Naona damu, damu ya Yesu Kristo.
ninatawala hayo mazingira, ninatawala hayo mazingira,
Damu ya Yesu Kristo inatiririka kwenye utosi wa kichwa chako. Damu ya Yesu Kristo inatiririka kwenye utosi wa kichwa chako.
ninatawala hayo mazingira, ninatawala hayo mazingira, ninatawala hayo kwa jina la
Sante, sante kwa ajili ya ukombozi huu. Sante kwa ajili ya ukombozi huu. Sante kwa ajili ya badiliko hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
mazingira ya
Kila nguvu ya upinzani na nguvu ya uharibifu, kila nguvu ya uharibifu iliyoachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
mazingira ya zilizotupwa kwenye mitaa yetu, kila roho zilizotupwa mazingira yetu
Wote sogea madhabahuni, sogea madhabahuni. Kila mmoja aweke goti lake madhabahuni.
Kristo
Ni saa ya badiliko la Bwana, ni saa ya badiliko la Bwana.
hai
Oh Yesu Kristo, inawezekana neema hii iliyoshuka leo haitashuka tena kesho. Oh, ninakushukuru tu maana nguvu yako imeshuka sasa, maana Roho Mtakatifu amekuwepo sasa. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante kwa nguvu yako e Bwana, sante kwa nguvu yako e Bwana, sante kwa nguvu yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila mapepo yaliyopandwa, mapepo ya uharibifu, katika jina la Yesu Kristo.
Ninatuma
Ivunje hiyo roho, ivunje hiyo roho ya kukatisha tamaa, ivunje hiyo roho ya kukatisha tamaa, ivunje hiyo roho iliyokuambia haiwezekani, ivunje hiyo roho iliyokuambia haiwezekani, katika jina la Yesu Kristo. Nasema kwangu ni ushindi, kwangu ni ushindi, kwangu ni tokeo jipya katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia baraka na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Naachilia badiliko katika jina la Yesu Kristo. Naachilia badiliko, naachilia badiliko kwa jina la Yesu Kristo. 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 Naachilia badiliko, naachilia badiliko. Pambazuko jipya linashuka sasa, pambazuko jipya linashuka sasa. Peleka hiyo nguvu ya neno la Bwana kwenye mazingira yako, na peleka ili neno la Bwana kwenye mazingira yangu katika jina la Yesu Kristo. Yule roho aliyeniponya, aliyeniponya tumbo langu, oh, yule roho aliyeniponya, aliyeniponya roho ya kukata tamaa, yule roho aliyeniponya, asante kwa ajili ya paji la uso katika jina la Yesu Kristo.
Mungu aliye
Hilo paji la uso, hilo paji la uso, hilo paji la uso, paji la uso linaloshusha maumivu sasa, naamuru uzima katika jina la Yesu Kristo. Toka, achia, toka, achia, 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 achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo lililopokea mateso, achia tumbo lililopokea mateso. Damu ya Yesu Kristo, itia damu ya Yesu inayo mema, ita damu ya Yesu inayonena mema, ita damu ya Yesu inene mema kwako. Shitaki tu, peleka mashtaka kwa Yesu Kristo, peleka mashtaka kwa Yesu Kristo, peleka mashtaka, mwambie Mungu, na hili ninalileta kwako, na hili ninalileta kwako katika jina la Yesu Kristo, na hili nalileta kwako, la umaskini nalileta kwako, la madeni nalileta kwako, la kutokuzaa nalileta kwako, nimezaa vingi vimeharibika nalileta kwako, e Bwana. Oh, kila nilichozaa, nimezaa biashara imekufa, nimezaa mifugo imekufa. Oh, nimefanya kazi kwa nguvu nyingi, nimehuzunika moyoni mwangu, nasikia kuchoka. Yesu, ni kweli kabisa nimechoka, ni kweli nimechoka. Bila wewe Yesu hapa siwezi, siwezi mimi peke yangu. Oh, ninakuhitaji Alfa na Omega, ninakuhitaji Mungu wangu. Asante, maana wewe umekuja Ili unitie nguvu, ili Bwana uondoke nami. Umesema nisimame. Yesu amesema nisimame. Yesu umesema nisimame, nami nimesimama e Bwana. Hatimaye ninaona Roho Mtakatifu akiingia ndani yangu, nguvu ya Roho Mtakatifu ingia ndani yangu, yale mawazo yote ya uharibifu toweka ndani ya nafsi hii, toweka ndani ya binti huyu, katika jina la Yesu Kristo. Saa ya huzuni imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Naifuta hiyo saa ya huzuni, naifuta hiyo saa ya huzuni, taabu na kuugua, toka ndani yake, ndani ya nyumba yake, ndani ya familia yake, ndani ya ukoo wake. Yesu, ninakushukuru maana unaenda kupeleka ushindi, ushindi sasa, ushindi sasa katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Sante mfalme wa falme, sante mfalme wa falme, sante jemedari. Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Tumekuja nyumbani mwako, tumekuja kwako e Bwana. Wengine walikimbilia wanapopajua, walikimbilia kwenye uganga, lakini sisi tumekukimbilia wewe, tumekukimbilia wewe. Hakika wewe ni Bwana wa vyote, wewe ni Bwana wa vyote, wewe ni Alfa na Omega. Ulipoanzisha safari haukuishia njiani, hakika ulinimaliza, ulimaliza safari, uliumaliza mwendo e Bwana. Oh, ukasema mwendo nimeumaliza. Ndani yake Paulo ukasema naye Bwana kwamba mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Oh, asante Yesu Kristo kwamba leo ni mwanzo, ni mwanzo wa ushindi. Ni mwanzo wa ushindi, ni mwanzo wa ushindi, ni mwanzo wa ushindi, ni mwanzo wa ushindi, ni mwanzo wa ushindi. Oh, yale yaliyopita yamepita, yale ambayo hayakuwezekana, hayakuwezekana jana, hayakuwezekana asubuhi, hayakuwezekana jioni, hayakuwezekana juzi, hayakuwezekana mwaka uliopita, lakini leo, lakini leo, lakini leo, lakini leo ninakushukuru Mungu, ninakushukuru tu, maana saa ya ushindi wangu imefika, saa ya ushindi wangu imefika, saa ya ushindi wangu imefika.
Asante.
Ile aibu iliyonitesa miaka mingi, oh, ile fedheha na kukataliwa na kukata tamaa na kuonekana si wa maana imepita. Oh, haitarudi tena. Ile saa ya huzuni imepita, ule uchungu ndani yangu umepita katika jina la Yesu. Sante Mungu wangu, maana hayatakuwa ya bure maombi haya, maombi haya, maombi haya hayatakuwa ya bure, maombi haya hayatakuwa ya bure. Yameleta badiliko kwa wengi, na mimi leo ni zamu yangu.
Yesu.
Wengi wameshinda, wametangaza matendo makuu ya Mungu. Wengi wameshuhudia, nimeona kwenye television, nimeona kwenye redio, nimesikia matangazo, nimesikia watu wakishuhudia. Leo ni zamu yangu kushuhudia, leo ni zamu yangu kushuhudia. Ninashuhudia matendo makuu ya Mungu kwenye mambo ambayo yalikuwa hayawezekani. Nikiwa madhabahuni hapa, e Bwana, naiweka alama ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Oh, hii ni alama ya ushindi leo, hii ni alama ya ushindi, hii ni alama ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kila palipokuwa maumivu, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Acha wanadamu waseme, lakini mimi nasema hivi, lile ambalo halikuwezekana tangu kizazi cha kwanza na cha pili kwenye familia, mimi natangaza kushinda, mimi natangaza kushinda katika jina la Yesu Kristo. Sijamwendea mwanadamu, sijamwendea mwanadamu, niko kwako Yesu. Niko kwako tu, niko kwako tu, na kutafakari wewe, na kutazama wewe, na kutazama wewe. Hakuna uliposema haiwezekani, na kutazama wewe. Hakuna uliposema haiwezekani, hakuna uliposema utaniacha, hakuna uliposema utaniacha, bali ulisema utakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu hata ukamilifu wa dahari. Yesu, ulikuwa na washindi wote, wengine waliotangulia kukuamini wewe na kutegemea, na waona wameshinda, wamefika mbali. Na mimi Yesu natamani nifike mbali, natamani nisonge mbele, natamani nishinde pamoja na familia yangu, nishinde pamoja na kazi zangu, nishinde pamoja na mume wangu, nishinde pamoja na mke wangu, nishinde pamoja na watoto wangu, nishinde pamoja na kazi zangu. Niwe mshindi tu. Oh, nisijidai lakini nikutukuze wewe, nisijidai lakini nikutukuze wewe. Asante Mungu wangu. Hebu tafakari matendo makuu ya Mungu, tafakari tu, tafakari tu, tafakari tu, mwambie Mungu inawezekana kabisa. Mimi nilikatiwa tamaa na wengi, inawezekana kabisa naonekana wa kawaida, lakini mimi si wa kawaida tena.
Maana umesema nitakachokiri kitakuwa. Mimi si wa kawaida tena, mimi si wa chini tena, mimi si mhalifu tena, mimi si mwenye dhambi tena, mimi si mnyonge tena, mimi si maskini tena. Oh, ninakataa, ninakataa, ninakataa. Mimi si wa kubeba aibu tena, mimi si wa kubeba huzuni tena, mimi sio kapu la aibu, mimi sio kapu la huzuni, mimi sio kapu la uchafu, mimi ni mshindi. Wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Bwana kukifungua hiki kikombe, wastahili e Bwana kuzifungua hizi mihuri, wastahili e Bwana, wastahili e Bwana. Umezibeba zile aibu zangu, umebeba ile huzuni yangu, umebeba yale mateso yangu, umebeba matendo mabaya ya shetani ambayo yalikuwa yamejaa kwenye maisha yangu, umeyabeba, umebeba masengenyo yaliyosengenywa juu yangu, umebeba maneno mabaya yaliyosemwa juu yangu, umebeba ile aibu iliyowekwa mlangoni. Ni kweli kabisa waliweka madawa kwenye mlango wangu, ni kweli kabisa walichukua mpaka nguo zangu za ndani, oh, wakapeleka kwa mganga. Ninajua walipozipeleka kwa mganga, lakini Yesu, wewe ni mwenye mamlaka yote. Chochote kilichochukuliwa kwenye maisha yangu, ikiwa ni nywele, ikiwa ni kucha, ikiwa ni nguo zangu, ikiwa ni chochote kilichochukuliwa, Yesu ninakushukuru, maana saa hii kinateketea, kinateketea, kinateketea. Nateketeza sasa, nateketeza sasa kwenye nyumba ya mganga, na uwasha moto, hapata kalika, anasema hapata kalika kwa maadui zangu, hapata kalika kwa wale walioingia agano la kunitesa, hapata kalika kwao, katika jina la Yesu Kristo. Kila walipofukia ule uharibifu, ninalituma neno na watuma malaika, malaika nendeni mkachimbue pale walipotega kwenye ule mlango, walipotega kwenye hizi njia panda. Ni kweli kabisa niliruka, lakini leo niko madhabahuni nairuka damu ya Yesu, nainyunyiza tangu utosi wa kichwa changu. Oh, ninaishusha sasa damu ya uponyaji, damu ya uzima, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya inatumika sasa, inafuta sasa, inafuta sasa, inafuta hizo laana, inafuta hizo laana, inafuta hizo aibu, inafuta hayo mateso, inafuta, inafuta, inafuta katika jina la Yesu Kristo. Wastahili Bwana, wastahili Alfa na Omega, wastahili Mtakatifu, wastahili Yesu, wastahili e Bwana. Asante maana imefutika, maana ile aibu imefutika, maana ile huzuni imeondolewa, maana ile huzuni imeondolewa, maana kule kuugua kumeondolewa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya watoto wa wadogo wamewakilisha familia zao. Ninaomba e Mungu, wanaporudi majumbani kwao, wazazi wao wakasema ni nini kimetokea? Ni nini hiki? Ni nini hiki ya Bwana? Ile nguvu itakapoambatana pamoja nao. Tazama e Bwana, yupo aliaye kwa ajili ya mume wake, yupo aliaye kwa ajili ya uzao wake. Oh, hakuna aibu itakayoingia ndani yake. Kama iliingia ni saa ya kutoka, kama iliingia ni saa ya kufutika, kama iliingia ni saa ya kurudi kwa walioituma hiyo aibu, kwa walioituma hiyo aibu. Maana kwa maneno ya vinywa vyao waliandika ubaya, na huo ubaya unawarudia, na huo ubaya unawarudia katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyopanda ubaya unamrudia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyeingia mahali hapa ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi. Oh, ninakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya ushindi huu. Nitanyamaza kimya, nawe Yesu utanipigania, nawe Yesu utanipigania. Ndivyo ulivyoahidi ya Bwana. Ulisema ninyamaze kimya, nawe utanipigania. Sante kwa maana hata sasa unatupigania. Sante kwa maana hata saa hii unatupigania. Sante maana hata dakika hii unatupigania. Sante Bwana hata muda huu unatupigania. Sante Bwana maana hata sasa tunauona ushindi. Ushindi tumeupata sasa katika jina la Yesu Kristo. Sante Mtakatifu. Sante Alfa na Omega. Sante Yesu Kristo. Sante Alfa na Omega. Hebu nenda mbele za Mungu kamshukuru, mwambie Mungu tu asante. Mwambie Yesu nakushukuru. Mwambie Yesu nakushukuru tu. Ninajua.